Shirika la umeme nchini TANESCO limelazimika kuzima mitambo ya uzalishaji umeme katika bwawa la Mtera kutokana na kupungua kwa kina cha maji, hali inayosababisha kukosekana kwa megawati 80 ambazo zilikuwa zikizalishwa kituoni hapo. Meneja wa TANESCO kituo cha Mtera, Mhandisi Abdalla Ikwasa, amesema kwa sasa kina cha maji kilichopo kina ujazo wa mita 687 ambazo haziwezi kuendesha mitambo hiyo. Mwandishi wetu Harold Shemsanga ametuma taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainika wakati wa ziara ya waandishi wa habari ambao wametembelea bwawa hilo kujionea hali ya uzalishaji ilivyo. Meneja wa TANESCO kituo cha Mtera, Abdalla Ikwasa, amesema kwa sasa shirika limelazimika kuzima mitambo ya umeme.
Mtera kwa kawaida tunatakiwa tukioperate tukifika 690 tuseme hapa ndio mwisho, lakini kwa kipindi cha mwaka huu tumeweza kwenda chini ya hapo, lakini baada ya kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu ambaye alihusika na ujenzi wa bwawa wakati ule. Hivi kina cha maji kwenye bwawa letu leo ni mita 687.53 kutoka usawa wa bahari. Kiasi hiki ni chini sana, na zaidi ya wiki moja iliyopita sasa mitambo ya Mtera imezimwa ili
Aidha, Ikwasa ametoa hofu wananchi kuwa shirika kwa sasa linategemea kuzalisha umeme wa gesi.
ile gepu inayotokea kutokana na kukosekana kwa umeme unaozalishwa kwa kutumia maji uweze kuzalishwa kwa kutumia gesi. Kama sasa hivi mmesikia vituo vingi vinaendelea kuingiziwa gesi, na hii itakuwa ndio itatusaidia sana katika ku close gap ile ambayo itasababishwa na kukosekana kwa maji kwenye mabwawa yetu.
Nao
Cha maji ambacho kimepungua kwa kiasi kikubwa sana, na tumekuja wenyewe ili kuondokana na haya maneno ya wanasiasa kwamba mimi nitafukuza kazi wote, mimi wamekuwa hawasikilizi wale wenyewe wanaofanya hii kazi kwamba ni kiasi gani kuna shida hiyo ya umeme. Kwa tumekuja huku na tumeongea na mainjinia, sio tu kuongea, tumekuja hapa hadi kwenye bwawa la Mtera kuona kina cha maji kwa namna ambapo kilivyoshuka kwa kiwango cha kutisha.
Pata zile habari kwamba kuna upungufu mkubwa wa maji, huyu anasema hili, umeme unakatika, tukasema sasa ngoja tutafute chanzo ni nini. Ndio maana tumekuja mpaka huku bwawa la Mtera ili kushuhudia wenyewe hali halisi, na kama ulivyoona hamna maji kabisa.